Mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo, natumai wikendi yako ni shwari kabisa. Karibu kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka Beatrice, wanasema mwaka mpya mambo mapya, mwezi mpya Mambo mapya.
Mambo mapya.
Karibu sana katika mwezi wa pili mwaka 2025. Hii ni Dunia Wiki Hii, ni hapa ambapo unapokea mapya kutoka kila pembe kote ulimwenguni.
Na kama ilivyo ada kwenye makala haya mtazamaji, tumekuandalia mengi kutoka ulingo wa kimataifa, ikiwemo taarifa kuhusiana na mwaka mpya wa Kichina ambao umesherehekewa kote duniani juma hili.
Kadhalika, Israel yawaachilia wafungwa 200 wa Kipalestina, huku nalo kundi la Hamas likiachilia kundi la pili la mateka wa Israel huko Gaza.
Kando na hayo mtazamaji, bara Afrika hupata hasara ya dola bilioni 18 za Kimarekani kila mwaka kutokana na mizozo, kwa mujibu wa Muungano wa Afrika.
Ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumekuandalia katika kipindi Dunia Wiki Hii, kipindi ambacho kimeandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Karibu sasa mtazamaji kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji. Waasi wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda waliimarisha uthabiti wao katika jiji la Goma lililo kubwa zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hilo likiwa pigo kubwa kwa jeshi la nchi hiyo, huku mzozo uliodumu kwa miaka mingi uliosababisha vifo vya mamia ya watu huku mamilioni ya wengine wakipoteza makazi ukikithiri.
Wapiganaji wa kundi la March 23 Movement M23 waliingia jijini Goma na kudai kulidhibiti jiji hilo. Ghasia zilizodumu kwa siku tatu baina ya jeshi la Kongo na waasi hao wanaoungwa mkono na Rwanda zilisababisha vifo vya zaidi ya watu 100 huku wengine takriban 1000 wakijeruhiwa jijini Goma. Vyombo vya habari nchini humo viliripoti kwamba taharuki ilitanda kwenye maeneo ya kaskazini mwa Goma yakiwemo Katoi, Mabanga, Majengo, Kibwe na Turunga. Kwenye ujumbe katika mtandao wa X, Bertrand Bisimwa ambaye ni mkuu wa kitengo cha kisiasa cha kundi la M23 alisema kuwa kundi hilo linatekeleza juhudi za kuhakikisha usalama, utulivu na amani kwenye maeneo wanayoyadhibiti. Waasi hao waliteka uwanja wa ndege na kudhibiti eneo la katikati mwa jiji hilo na viunga vyake. Mashirika kadhaa ya kimataifa ya utoaji misaada yameibua wasiwasi kuhusiana na hali ya kibinadamu jijini Goma, huku Umoja wa Mataifa ukionya kuhusu hali ya idadi kubwa ya watu kupoteza makazi, uhaba mkubwa wa chakula, hospitali kuzidiwa na mzigo wa wagonjwa na kuzuka kwa magonjwa. Kwenye taarifa, shirika la madaktari wasio na mipaka MSF lilisema kuwa maafisa wake huko Goma wanaohudumia majeruhi kwenye hospitali ya Kyeshero ambapo risasi ilipenya kwenye paa ya chumba cha upasuaji. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu pia iliibua wasiwasi kuhusiana na madhara ya mapigano jijini Goma na viungani mwake. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani lilionya kwamba huenda uwasilishaji chakula jijini humo ukatatizika. Kundi hilo la M23 linajumuisha wapiganaji wa jamii ya Tutsi na linadai kwamba linapigania hali za Watutsi wachache nchini DRC. Kundi hilo lilichipuza mwaka 2012 baada ya kundi tanzu la lile la FARDC lilipojitenga likidai kudhulumiwa. Mwaka huo kundi la M23 liliteka Goma na kulidhibiti kabla ya kulisalimisha kufuatia shinikizo za kimataifa dhidi ya Rwanda, ikiwemo kusitishwa kwa misaada kutoka kwa Marekani na Uingereza. Kundi hilo lilianzisha maasi tena mwaka 2022. Kundi hilo liliteka Goma kufuatia makabiliano na jeshi la Kongo na jumbe mbili za uhifadhi amani za MONUSCO na lile la Jumuiya ya Ustawi wa Afrika Kusini SADC.
Mwaka 2025 unaadhimisha sherehe ya kwanza kabisa ya kuchipua tangu kujumuishwa kwenye orodha ya shirika la UNESCO ya turathi za kitamaduni za wanadamu.
Kote duniani sherehe za mwaka mpya wa Kichina zimewavutia watu kwa hafla za kukata na shoka zinazowaleta watu pamoja kusherehekea turathi hiyo ya Kichina. Nchini Tanzania, taasisi ya Confucius katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iliandaa tamasha ya muziki wa kitamaduni, mazoezi ya kung fu na vyakula vya Kichina. Na huko Yangon, Myanmar, chuo cha Kichina cha Bowen kiliandaa hafla ambapo wanafunzi waliimba nyimbo na kucheza ngoma za kitamaduni na kukariri mashairi. Na jijini Kuala Lumpur, Malaysia, Tamasha iliandaliwa na wasanii kutoka Uchina, Malaysia, Uingereza, Ufaransa, Marekani na nchi nyingine. Sherehe hizo huandaliwa kwenye takriban maeneo na nchi 200 huku yamkini nchi 20 zikitenga kuwa sikukuu rasmi ya umma. Na milio ya ngoma na mazoezi ya Shaolin Kung Fu yalishamiri huku Kenya ikiandaa tamasha ya sherehe za mwaka mpya wa Kichina. Waziri wa Utalii na Wanyamapori nchini Kenya, Rebecca Miano, alisema kuwa Kenya huchukulia utamaduni kuwa mojawapo wa nguzo kuu za kibinadamu na inaandaa tamasha za kitamaduni kwa watalii. Kwingineko, viongozi mbalimbali duniani akiwemo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, Rais Taneti Maamau wa Kiribati, Waziri Mkuu wa Thailand Paetongtarn Shinawatra, miongoni mwa wengine walipeleka risala za heri njema za mwaka mpya wa Kichina.
And 1, 2, 3.
Sherehe hizo pia ziliandaliwa nchini Misri na Tunisia. Huu ni mwaka wa nyoka kuambatana na kituo cha unajimu nchini Uchina.
Na baada ya kupoteza makazi kwa miezi 15 kutokana na mzozo, maelfu ya Wapalestina walirejea kwenye makazi yao jijini Gaza na sehemu za kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Tazama.
Shirika hilo litatekeleza safari za ndege mara tatu kwa wiki kutoka Istanbul hadi Damascus, kulingana na ujumbe uliowekwa kwenye ukurasa wake wa X. Safari hizo zimerejelewa huku kanda hiyo ikitekeleza juhudi za kurejesha uhusiano wa kawaida na serikali ya Syria ambayo imetengwa kimataifa tangu mzozo nchini Syria ulipozuka mwaka wa 2011. Shirika hilo la ndege la Uturuki lilitekeleza safari yake ya mwisho ya ndege kuelekea Syria tarehe 13 mwezi Machi mwaka wa 2012, muda mfupi kabla ya mzozo huo kukithiri. Uturuki ulifungua tena ubalozi wake jijini Damascus tarehe 14 mwezi Desemba mwaka uliopita, muda mfupi baada ya kung'atuliwa kwa aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Yamkini miili 162 imeondolewa kwenye vifusi tangu mkataba wa kusitisha vita ulipoanza kutekelezwa kwenye ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa walinzi wa umma.
Walinzi hao walikariri dharura ya hali hiyo huku maelfu ya miili ikiwa bado imekwama kwenye vifusi vya majengo yaliyoharibiwa. Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba zaidi ya tani milioni 50 za vifusi zinafaa kuondolewa huko Gaza, ambayo ni makazi ya zaidi ya watu milioni 2, kwa gharama ya takriban dola bilioni 1.2 za Kimarekani. Afisi ya mawasiliano ya serikali ya Gaza kwenye tathmini yake baada ya mkataba huo kuafikiwa iliripoti kwamba asilimia 88 ya ukanda wa Gaza iliharibiwa, huku ikikadiria hasara ya zaidi ya dola bilioni 38. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Rick Ogola.
Na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud alikariri kwamba nchi hiyo inaunga mkono Lebanon alipozuru nchi hiyo na kusisitiza umuhimu wa marekebisho kwa uthabiti na ustawi wa nchi hiyo.
Faisal alikutana na Rais Joseph Aoun wa Lebanon katika ikulu ya Baabda. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na afisi ya rais wa Lebanon, aliwasilisha risala za Mfalme Salman bin Abdulaziz wa Saudi Arabia na mwanawe Mfalme Mohammed bin Salman. Kwa upande wake, Aoun alishukuru Saudi Arabia kwa usaidizi wake hasa katika kusaidia kusuluhisha mzozo wa hivi majuzi wa pengo la urais. Alikariri uhusiano wa kihistoria baina ya nchi hizo mbili, akielezea azma yake ya kuimarisha uhusiano huo. Vilevile alibainisha maswala yanayopewa umuhimu na utawala wake, ukiwemo kujijenga upya, ufufuzi wa kiuchumi na kuimarisha taasisi za kiusalama. Faisal pia alikutana na Waziri Mkuu mteule Nawaf Salman, akikariri azma ya ufalme wa kuiunga mkono Lebanon na kuhimiza kupewa umuhimu kwa maslahi ya kitaifa na kutekelezwa kwa marekebisho.
Na kongamano la kiuchumi duniani lilihitimisha mkutano wake wa kila mwaka jijini Davos, Uswizi, likitoa wito wa kuimarishwa kwa ushirikiano kutokana na changamoto na wasiwasi duniani.
Kufuatia mizozo inayoendelea, ukosefu wa udhabiti na maendeleo ya haraka ya kiteknolojia, mkutano huu wa kila mwaka wa kongamano hilo ulikuwa fursa muhimu katika kuimarisha mashauriano, Kuhimiza ushirikiano na kuleta suluhu endelevu kwa changamoto za pamoja za kimataifa. Rais wa kongamano hilo Borge Brende alisema kuwa ni sharti hatua za haraka zichukuliwe kutimiza masuala muhimu ya kisiasa, kuleta ukuaji wa kiuchumi, kupunguza utoaji gesi ya kaboni na kutafuta mbinu za kukomesha mizozo, juhudi zinazohitaji ushirikiano. Yamkini washiriki 3,000 kutoka maeneo na viwanda mbalimbali walikusanyika jijini Davos kujadili changamoto kuu za kimataifa na kikanda, zikiwemo misukosuko ya kimaeneo na kisiasa, kuleta ukuaji ili kuimarisha viwango vya maisha na kuleta mpito jumuishi wa kawi. Mkutano huo kila mwaka uliangazia masuala matano muhimu yakiwemo kuleta ukuaji, ustawi wa viwanda katika enzi ya dijitali, kuwekeza katika watu, kulinda sayari hii na kurejesha imani. Viongozi duniani walihimiza ushirikiano ili kuzuia taharuki ya kibiashara. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen alisema kuwa chumi kuu duniani zinatafuta malighafi, teknolojia mpya na maeneo ya kimataifa ya kibiashara, huku ushindani ukiimarika. Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara duniani Ngozi Okonjo-Iweala alihimiza ushirikiano ili kufungua masoko. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Rais William Ruto wa Kenya, ambaye ni mtetezi mkuu wa marekebisho ya kitaasisi ya Muungano wa Afrika, alisema kuwa mizozo imeendelea kulinyima bara hili uwezo wake kamili na kulisababishia hasara ya takriban dola bilioni 18 za Kimarekani kila mwaka, huku mamilioni ya watu wakipoteza makazi.
Ruto alisema kuwa kwa sasa bara hili huwahifadhi watu milioni 35 waliopoteza makazi, wakimbizi milioni 8.9, watu milioni 1.1 wanaotafuta hifadhi na watu milioni 1 wasio na uraia wa nchi yoyote. Hafla hiyo iliwaleta pamoja marais wa Guinea Bissau, Ethiopia, Ghana na Comoros na pia Moussa Faki Mahamat ambaye ni mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika ili kuharakisha marekebisho ya muungano huo wenye nchi 55 wanachama. Rais John Dramani Mahama wa Ghana alisema kuwa bila amani hakuwezi kuwa na maendeleo na hivyo ni sharti Muungano wa Afrika uimarishe uwezo wake wa kuzuia, kupatanisha na kusuluhisha mizozo na pia kukabiliana na vitisho kama vile ugaidi, uhalifu wa kimtandao, hali ya watu kupoteza makazi kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Ruto alisema kuwa muundo wa usalama wa Muungano wa Afrika jinsi ulivyo kwa sasa hauwezi kushughulikia changamoto zinazokumba bara hili na kwamba kuna haja ya dharura kuimarishwa kwa muundo wa amani na usalama.
Na kwa taarifa hiyo, mtazamaji, ni wakati wetu kuelekea kwenye mapumziko mafupi.
Usiende mbali mtazamaji, kwa sababu Dunia Wiki Hii bado ina taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni, inakujia katika awamu ya pili muda si mrefu. Hii unaitizama ni KBC Channel 1.
Na makala hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu kwenye awamu ya pili.
Na Marekani, moto uliozuka katika kaunti ya Los Angeles ulienea kwenye eneo la ekari 8,096 au kilomita 32.76 mraba kwa mujibu wa idara ya misitu na kukabiliana na moto katika jimbo la California.
Moto huo ulizuka kwenye eneo la barabara ya Lake Hughes karibu na ziwa Castaic, takriban umbali wa kilomita 80 kaskazini magharibi mwa Los Angeles, kwa mujibu wa idara hiyo. Moto huo uliozuka kusini mwa California ulienea kwa haraka kutokana na mimea mikavu na upepo, kwa mujibu wa vyombo vya habari, na kwamba yamkini wakazi 19,000 waliagizwa wahame. Wanafunzi shuleni huko Castaic waliondolewa huku watu pia wakiagizwa waondoke kwenye uwanja wa michezo wa Castaic uliotumiwa na wazimamoto kama kituo chao. Gereza la Pinches huko Castaic liliwahamishia wafungwa 476 kwenye gereza lililo karibu la kaunti ya North. Kaunti ya Los Angeles iliathirika vibaya kutokana na mikasa ya moto mwezi uliopita. Mikasa hiyo imesababisha vifo vya watu 28 na kuharibu maelfu ya majengo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na tukirejea hapa nchini Kenya, Kenya inanuia kutumia fursa ya kongamano la kimataifa la kibiashara barani Afrika la mwaka litakaloandaliwa mwezi Aprili jijini Nairobi kuimarisha uwekezaji wa kigeni wa moja kwa moja.
Katibu katika Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni na Masuala ya Ng'ambo Abraham Korir Sing'oei alisema kuwa kongamano hilo ni kipindi muhimu kwa azma ya nchi hii ya kuimarisha uwekezaji wa kibinafsi na kuutumia kuboresha sekta muhimu za mpango wa kitaifa wa maendeleo. Alisema kuwa kuafikiwa kwa uwezo kamili wa bara hili kunahitaji ushirikiano utakaoweka wazi uwezo wa soko la bara hili lenye idadi ya watu bilioni 1.3 na pato jumla la pamoja la dola trilioni 3.4 za Kimarekani. Kongamano hilo la kwanza la siku tatu la kimataifa barani Afrika litawaleta pamoja zaidi ya wajumbe 4500 kutoka nchi 70 wakiwemo marais na wakuu wa serikali, wafanyabiashara na wabunifu chini ya maudhui ya hatima ya kitaifa bara Afrika, jumuishi, bunifu na endelevu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Shirika la ndege la Uturuki lilirejelea safari zake za ndege za moja kwa moja hadi jijini Damascus nchini Syria baada ya kuzisitisha kwa takriban miaka 13 kwa mujibu wa shirika hilo la ndege.
Shirika hilo litatekeleza safari za ndege mara tatu kwa wiki kutoka Istanbul hadi Damascus kulingana na ujumbe uliowekwa kwenye ukurasa wake wa X. Safari hizo zimerejelewa huku kanda hiyo ikitekeleza juhudi za kurejesha uhusiano wa kawaida na serikali ya Syria ambayo imetengwa kimataifa tangu mzozo nchini Syria ulipozuka mwaka wa 2011. Shirika hilo la ndege la Uturuki lilitekeleza safari yake ya mwisho ya ndege kuelekea Syria tarehe 13 mwezi Machi mwaka 2012, muda mfupi kabla ya mzozo huo kukithiri. Uturuki ulifungua tena ubalozi wake jijini Damascus tarehe 14 mwezi Desemba mwaka uliopita, muda mfupi baada ya kung'atuliwa kwa aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na yamkini watu 30,000 walikusanyika nje ya bunge la Ugiriki kushinikiza haki kufuatia ajali ya treni iliyotokea mwaka 2023 huko Tempi katikati mwa Ugiriki na kusababisha vifo vya watu 57.
Maandamano hayo yaliyoandaliwa na muungano wa familia za waathiriwa yaliungwa mkono na vyama vya upinzani na vile vya wafanyakazi. Familia hizo zilishutumu serikali kwa kutotekeleza uchunguzi kwa njia ifaayo, zikidai kwamba maelezo muhimu yalifichwa. Kulikuwa na madai kwamba waathiriwa hao waliaga dunia kutokana na ukosefu wa hewa, kutokana na mlipuko wala sio majeraha yaliyotokana na mgongano wa treni hizo, wakiashiria kwamba huenda mlipuko huo ulisababishwa na vifaa vinavyoshika moto kwa urahisi vinavyodaiwa kubebwa kinyume cha sheria kwenye treni ya kubebea shehena iliyohusika kwenye ajali hiyo. Waandamanaji walibeba mabango yaliyotangaza kwamba haikuwa ajali ila uhalifu na kuandika majina ya waathiriwa kwa rangi nyekundu kwenye kijia kilicho karibu na bunge. Maandamano sawa na hayo yalifanyika kwenye takriban miji 100 nchini Ugiriki na maeneo mengine kadhaa barani Ulaya. Maandamano hayo yaligeuka kuwa ghasia wakati makundi ya vijana waliofunika nyuso zao walipowarushia polisi mawe na mabomu ya petroli na hivyo kuwafanya maafisa hao kujibu kwa kurusha gesi ya kutoa machozi. Maafisa wa polisi nchini Ugiriki waliripoti kwamba takriban maafisa 4 wa polisi walijeruhiwa huku washukiwa 12 wakikamatwa. Wakati huo huo, mpiga picha mmoja alijeruhiwa kwenye makabiliano hayo. Shirika la habari la FPA nchini Ugiriki lilitoa taarifa likisema linaungana na mwanahabari huyo alijeruhiwa na kushutumu dhuluma za polisi. Lilitoa wito wa uchunguzi wa mara moja na wa kina kuhusiana na visa hivyo ili kuwatambua wahusika na kuwakamata. Kufuatia ajali hiyo ya treni, wafanyakazi na maafisa wa reli akiwemo mkuu wa kituo aliyekuwa kazini kwenye kituo cha udhibiti karibu na eneo la ajali hiyo Walifunguliwa mashtaka ya uhalifu. Manusura na familia za waathiriwa pia zinashinikiza kushtakiwa kwa wanasiasa, huku zikiwalaumu mawaziri kutokana na kasoro katika mfumo wa usalama na kuwashtumu kwa kuficha ukweli. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Rick Ogola.
Na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud alifanya ziara yake ya kwanza nchini Syria tangu kung'atuliwa kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad.
Kwenye mkutano wa kwanza na wanahabari na waziri wa muda wa mashauri ya nchi za kigeni wa Syria Asad Hassan Al-Shibani, Faisal alikariri haja ya dharura ya kuondolewa kwa vikwazo vya kimataifa dhidi ya Syria. Alisema kuwa hatua kama hiyo ni muhimu kwa ufufuzi wa uchumi wa nchi hiyo na udhabiti wa kudumu. Al-Shibani alishukuru Saudi Arabia kwa kuwasaidia raia wa Syria kwa muda mrefu na kuyataka mataifa ya Kiarabu kutoa usaidizi zaidi kwa Syria ili kuiwezesha kufufua uchumi wake. Mawaziri hao wawili walikariri umuhimu wa kujumuishwa tena kwa Syria kwenye shirikisho la mataifa ya Kiarabu, wakisema ni fursa muhimu ya kuimarisha uwekezaji na ushirikiano wa kanda hiyo. Faisal alikariri azma ya Saudi Arabia ya kuisaidia Syria, akisisitiza kwamba ni sharti washirikiane ili kuondoa vikwazo kwa njia itakayowezesha uwekezaji kurejelewa nchini Syria. Faisal pia alikutana na Ahmed Al-Sharaa ambaye ni kiongozi wa Syria kwenye ziara hiyo. Ziara yake ya mwisho nchini Syria mwezi Aprili mwaka 2023 ilikuwa mkutano muhimu na Assad na kuashiria kukomeshwa kwa mzozo uliodumu kwa zaidi ya mwongo mmoja uliosambaratisha uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili. Kufuatia mabadiliko ya serikali nchini Syria mwezi Disemba, shughuli nyingi za kidiplomasia zinashuhudiwa nchini humo. Jumbe za Uturuki na Qatar zimezuru Syria huku naye Al-Shibani akizuru Saudi Arabia, Qatar, Muungano wa Milki za Kiarabu na Jordan. Juhudi hizo zinanuiwa kurejesha uhusiano na mataifa ya kanda hiyo na kutetea kuondolewa kwa vikwazo vya mataifa ya Magharibi.
Na tuangazie mchango wa China sasa na mataifa tofauti tofauti kote duniani. China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, kiteknolojia, mawasiliano, muundo msingi na mwingineo ambao hunufaisha pande zote husika.
Nchi ya Mauritania iliyo kwenye eneo la kaskazini magharibi mwa Afrika na ambayo huorodheshwa na Umoja wa Mataifa kwa mojawapo ya nchi zenye kiwango chini zaidi cha ustawi hukabiliwa na changamoto ikiwemo uhaba mkubwa wa muundo msingi wa huduma za afya na uhaba mkubwa wa rasilimali za kimatibabu. Kundi la 35 la madaktari 31 wa Kichina limekuwa likitoa usaidizi nchini Mauritania tangu mwezi Mei mwaka 2023 huku likitumia tiba za asili za Kichina. Na madaktari wa Kichina nchini Nepal lilitoa uchunguzi wa kimatibabu bila malipo kwa yatima kwenye makao yao jijini Kathmandu. Muungano wa kampuni za Kichina baadaye uliwasilisha misaada ya vyakula ukiwemo mchele na mafuta ya kupikia pamoja na pesa kwa makao hayo ya yatima. Na sherehe ya kuweka jiwe la msingi iliandaliwa katika eneo la Chilanga katika jimbo la Lusaka nchini la ujenzi wa kiwanda cha kutayarisha bidhaa za kiviwanda na kilimo. Kiwanda hicho kinajengwa kwa pamoja na kampuni ya Kichina ya uzalishaji kemikali na kampuni za Zambia. Kiwanda hicho kitakuwa kwenye eneo la kiviwanda la hekta 1000. Awamu ya kwanza ya mradi huo itakayotekelezwa kwa uwekezaji wa dola milioni 340 za Kimarekani inatarajiwa kuzalisha tani 250,000 za asidi ya phosphoric, tani 750,000 za gypsum na tani 300,000 za mbolea ammonium phosphate kila mwaka kitakapokamilika. Mkuu wa ubalozi wa China nchini humo, Jin Jun, alisema kuwa kiwanda hicho ni ufanisi mkubwa kwa ushirikiano baina ya nchi hizo mbili. Alikariri kwamba mradi huo unaambatana na wito wa Rais Hakainde Hichilema wa kuongeza thamani, kubuni nafasi za ajira na kuanzishwa kwa teknolojia za hali ya juu. Mradi huo utawaajiri wafanyakazi 2,000 wakati wa ujenzi wake, huku nafasi 1,600 za ajira za moja kwa moja na nafasi 10,500 za ajira zisizo za moja kwa moja zikitarajiwa kubuniwa mara tu kiwanda hicho kitakapoanza kutekeleza shughuli zake.
Kampuni hiyo pia inanuia kujenga kiwanda cha uzalishaji megawati 40 za umeme ili kuhakikisha uwasilishaji kawi ya kutosha. Awamu ya pili ya mradi huo itaanzishwa baada ya kukamilishwa kwa awamu ya kwanza mwezi Juni mwaka ujao. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Na kwa taarifa hiyo mtazamaji, sasa tunatamatisha makala ya leo ya Dunia Wiki Hii.
Aha. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Fahari yetu siku zote kujumuika nawe katika kipindi Dunia Wiki Hii.
Kumbuka makala haya yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Hadi wiki ijayo majaliwa, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote, mimi ni Isaac Lemoka.